Kusahau Mauzo Academy Cup ndio inakupa matokeo yote hii hapa bila chenga. Hatimaye tumekwisha anzisha kipindi chetu cha pili na Setro amekwisha nufaika kwa mabao 3-1. Hayo ndiyo matokeo ya siku ya leo ya tarehe 22. Oya bro, mpira umepigwa hapo katikati ya uwanja, namba 6 mgongoni ameweka mali vizuri kumtafuta namba 18, na mpira namba 18 ametenga mpira mzuri kumtafuta namba 9, namba 9 amecheza vizuri kumtafuta namba 10, amepoteza mali. Namba 11 mgongoni amekwisha kuweka mpira huu juu kwa juu, ni hatari katika lango la Setro Sport. Walinzi wamesimama ni shoti! Mpira moja mkubwa sana. Golikipa amesimama vizuri hapa. Golikipa amesimama vizuri hapa. Sijui alikuwa anataka kufanya nini hapa bro. Sijui alikuwa anataka kufanya nini hapa bro. Namba 3 mgongoni huyu kutoka Setro Sport. Sijaelewa tafsiri ya mwamuzi kwamba ni penalty. Makoma penalty.
Endelea.
Fantastic penalty. Penalty ya kujivunia kabisa hii. Hatimaye golikipa alikwenda kuokota udongo badala ya kushika mpira bro. Tafsiri yake ni kwamba ni bao 3-2.
Sogeza mbele tena.
Namba 11 huyu
Hapo hapo.
Alipiga penalty moja nzuri. Mpira upo katikati ya uwanja. Setro City.
Yule pale arudi.
Ni dakika za lala salama. Dakika amechachafya watu hapa kutenga mali pembeni hapa. Ameweka mpira katikati ya uwanja kumtafuta namba 18, namba 18 na ball amekwisha kucheza tena kumeacha mali kwa namba 10, namba 10 ameweka mali vizuri hapa kumtafuta namba 7, namba 18 amekwisha kupoteza mali hiyo. Vijana wa Setro hao wamepiga mpira nje, wenyewe ndo wanakwenda kunufaika na mpira huu wa kurushwa. Ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la Makomando, bila kusahau Mauzo Academy Cup. Ilikuwa ni penalty, namba 3 huyo alikwenda kushika mpira, lakini mwamuzi akakwenda kumuonyeshia kadi ya njano. Tafsiri yake kwamba mwalimu huyu wa timu ya Makomando akilalamika sana hapa nje. Mwalimu huyu wa timu ya Makomando analalama sana kusema kwamba alitakiwa apewe kadi nyekundu huyu, badala yake alipewa kadi ya njano. Mwalimu huyu anajaribu kwenda kumuonyesha na kumuelewesha Karimu kwamba wewe ni mwalimu kweli, lakini sheria zote 17 za mchezo zina mtu anayekwenda kuzisimamia. Kwa hiyo kupiga kadi nyekundu ni moja kati ya uamuzi wa muamuzi mwenyewe na sio kwenda kumlazimisha. Kwa hiyo acha maneno bro, mpira uchezwe. Makomando wapo nyuma ya bao 3-2. Ambatana na mimi katika dakika za lala salama bro. Mpira umekwenda kubutuliwa, mpira mkubwa sana kumtafuta namba 9. Namba 9 Setro amekwisha kuchelewa, hatimaye golikipa amesimama vizuri sana mlinzi huyu. Nyavu zimekwisha tikisika za Setro katika kipindi hichi cha pili. Hatujaamini, amechachafya mtu hapa vizuri sana na kuweka mali vizuri pembeni hapa, akamtafuta namba 7, hatimaye tafsiri yake namba 10 na mpira ameweka vizuri kumtafuta namba 7. Namba 7 ametengeneza mtu, ametendewa madhambi. Bila shaka hapa itakuwa ni kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi na kadi nyekundu imeonekana. Kadi nyekundu imeonekana. Hatari sana bro. Namba 20 huyo kutoka Setro City ameonyeshwa kadi nyekundu ya kwanza. Ni Prince Yeri. Umecheza nini Prince Yeri? Prince Yeri umecheza nini bro? Tumaini limebanwa kwao. Mwalimu huyu aliyesimamia sheria zote 17 za mchezo ana kila sababu ya kupewa hichi. Ndicho alichokuwa kikitafuta ni Prince Yari huyu, mlinzi huyu. Prince Yari, unakwenda kuacha pengo katikati ya uwanja na unakwenda kuona mpira huu na upinzani wa hali ya juu. Vijana kutoka Makomando hao, vijana wa Setro City wanakwenda kunufaishwa. Vijana ni Makomando wanaokwenda kunufaishwa na kadi nyekundu hii. Ni mpira wa kufa.
Namba 7 mgongoni, Makomando ni Abindo Mpenza. Abindo Mpenza amekwenda kupiga meja mpira mzuri sana kulitafuta lango la Central Sport, amekwenda kupiga mpira nje huu. Oya bro, tuko live na kukuletea matokeo yote yanayokwenda kujiri katika uwanja huu. Mpira upo nje. Setwa wameonekana na kadi nyekundu, ni namba 20 amekwisha kuwa nje. Prince Yare hayupo hata hapa, ila matokeo ni 3-2. Setwa bado ananufaika kwa mabao matatu. Amepiga mpira mmoja mkubwa kumtafuta namba 9, hatimaye namba 6 amesimama vizuri na kuondoa mali katika hatari. Amekwisha ondoa mpira katika hatari. Vijana wa Setwa wanakwenda kunufaika, bado anapelekea moto makomando hao. Setwa na mali, ameweka mali vizuri. Namba 18 huyo amechachafya mtu hapa, amebabatiza mtu. Tafsiri yake ni kwamba vijana hao makomando amekwisha kuondoa mpira katika uhatari wenyewe, na makomando wapo nyuma ya ball sasa hivi. Matokeo ni 3-2. Ni hatari hapa bro. Mwamuzi anamwambia sogea kidogo wewe mchezaji kutoka Setwa City, na uanzishe mpira huo ili tuanze kubutua butua hapa katikati ya uwanja. Ameweka mpira mzuri kumtafuta namba 9. Tafsiri yake amecheza ndivyo isivyo. Ameweka mpira moja mkubwa golikipa huyo kumtafuta namba 14 mgongoni. Namba 14 amesimamishwa vizuri na kipisi cha mtu mlinzi huyo, golikipa ametoka vizuri, amecheza mpira huo hapo. Tafsiri yake kwamba golikipa huyo wa Setwa City yupo vizuri. Mwene Rusiano namba 30 mgongoni amesimama vizuri kwenye kiwango kizuri, amepiga moja mpira mkubwa kutafuta namba 9. Hatimaye mpira uko hapa katikati ya uwanja. Namba 16 mgongoni, makomando hao ana mali, ameweka mali vizuri kwa namba 11. Namba 11 ametenda mazambi kwa namba 18. Tafsiri yake ni kwamba wachezaji hawa wanakwenda kuvutana vutana hapa kwenye hili na hilo. Ni moja kati ya mashindano ambayo yananipa kabisa mvutio mkubwa sana. Tembelea Academy Mauzo Cup. Ameweka mpira mmoja mzuri kumtafuta namba 9, namba 9 amekwisha kuchelewa. Mali hiyo bado wanayo namba 10, namba 2 mgongoni amepiga ni shoot. Namba 18 mgongoni shoot. Mpira wanaokwenda kupiga hawa vijana wa Setwa wanakwenda kupiga piga kwenye kwa watu. Amesimama vizuri makomando sasa. Amecheza ndivyo isivyo namba 4 bro. Ni hatari katika lango la makomando bro. Ah! Yupo chini hapa namba 9 kutoka Setwa City. Si mwingine ni Ja Prince Muziki. Ja Prince Muziki. Sijua ni muziki wa bolingo au ni bongo flavor. Lakini vijana wa Setwa wanakwenda kunufaika, anakwenda kupiga kona moja nzuri sana ya chini chini hapa akitafuta namba 9 wa kwake. Vijana wamekwisha ondoa mpira katika hatari, bado maji anayo namba 26 amemimina maji hiyo, bado anayo, amemimina tena kwa mara nyingine. Huyu ni waziri wa kumimina maji huyu, namba 26 anaweka mipira mizuri sana kumtafuta namba 9, lakini tafsiri yake namba 9 huyu amekushaanza kuchelewa chelewa. Makomando ana mali, makomando hao wamekwisha kujipanga na silaha nzito nzito. Namba 18 kwenye controller ball ametendewa madhambi, tafsiri ya mwamuzi alikwisha kuweka mali vizuri kwa namba 10, na ni mpira wa kunufaisha vijana wa Setwa Sport. Ni hatari katika lango la makomando. Makomando mpaka sasa hivi wapo nyuma ya mabao matatu ambayo goli zote zilikwenda kufungwa na mfungaji wetu namba 10, na ndiye anayekwenda kuadhibu mpira huu mwingine tena wa kufa ni Kufra. Ni hatari katika upigaji wake wa mpira, maana ni fundi wa ball, ni fundi wa mpira. Namuona enzi zake kama enzi za Mwalimu Karimu hapa, ndiye aliyekuwa anafanya mambo kama na hayo pale kwenye uwanja wa MA akiwa na uzi wa Bilombe. Na kwa kijana huyu ambaye anaitwa Akili pia naona anafuata nyayo za Karimu. Amepiga kufra moja nzuri sana. Tafsiri yake imekwenda nje. Hakulenga vizuri leo Akili. Kwa kipindi cha pili hakulenga vizuri, lakini alikuwa amelisaka kabisa vikali mno lango la makomando. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa katika mchezo huo ni Akili. Akili anatakiwa achungwe katika umakini mkubwa na namba 18 kutoka Setwa. Amesimama vizuri hapa na kuweka mpira moja mzuri kumtafuta namba 9. Tafsiri ya mwamuzi kwamba bado mpira unachezwa hapa. Vijana hawa makomando wanakwenda kugusiana, nipe nikupe, na mlinzi amesimama vizuri na kuondoa mpira huo katikati ya uwanja.
Bado mali wanao, namba 2 amecheza ndivyo isivyo, ni mpira wa kurusha, Makomando anakwenda kunufaika. Mpira umerushwa juu kwa juu kumtafuta namba 18 wa kwake mgongoni. Namba 18 ametendewa madhambi, tafsiri yake kwamba wewe ndio uliokwenda kugusa mpira huo, na vijana wa C3 Sita wanakwenda kunufaika. Bila kusahau Mauzo Academy Cup, mpira umepigwa moja kwa juu ukimtafuta namba 10 mgongoni, grrr, namba 10 na bolo, namba 10 na bolo, grrr, Akili amesimama vizuri kama nguzo na kuachia mpira huo anufaike. Amekwenda kurusha namba 2, amewekewa tena waziri wa kumimina, amekwenda kumimina mali hiyo. Tafsiri yake imebatiza mtu na umekwenda nje, ni kona. Vijana wa Citro wamekuja katika kipindi cha pili, ako moto kabisa hawa. Nyuma ya mpira namba 7 kutoka Citro Sport anakwenda kucheza mpira huo bila si mwingine ni Dominic Maja. Amepiga moja mzuri sana, ameondoa namba 10 Lafa huyu ametoa mpira hapo katika hatari. Lafa ni golikipa huyu aliyechukua nafasi ya Hamisi. Amecheza mpira mzuri mzuri sana kumtafuta namba 18, namba 18 ya controller katikati ya uwanja amepoteza mali, ni hatari sana contract yake katika lango la Citro. Vijana Makomando wamekwisha nufaika hapa. Makomando wameamka vizuri katika kipindi cha pili, ila bado Citro sijaona sabu ikifanyika kwa upande wao. Ameweka mali nzuri sana hapa, namba 10 amepoteza mali, mpira umetupa nje. Naam. Vijana hao kutoka Citro wanacheza cheza watu hapa ya vijana wa Citro namba 10 mgongoni anakimbia Misiri au Nicole William amemimina mmoja mpira mzuri kumtafuta namba 9 na ball. Namba 9 huyo sijui na namba 18 na ball. Ni hatari katika lango la Makomando. Tafsiri yake kwamba simama tucheze mpira bro. Namba 18 yupo chini. Mwamuzi amesema ya kwamba umecheza madhambi namba 6 mgongoni.
Turudi, turudi, turudi.
Ilikuwa ni counter attack. Namba 18 huyu aliyekwenda kulalama na kumwambia mwamuzi, auoni kwa haya niliyokwenda kutendewa hapa, wamenitendea mimi madhambi, lakini sijasikia kipenga kikilia. Hatari katika lango la Citro Sport. Amekwenda kupiga moja mpira mkubwa umekwenda nje. Alikuwa analisaka lango la Citro Sport. Matokeo ni 3-2 ambapo timu ya Citro wamenufaika kwa mabao 3 na Makomando wapo nyuma ya mabao 2. Mpira umepigwa juu kwa juu kumtafuta namba 2 mgongoni. Namba 2 amekwenda kumimina maji, amepoteza mpira huo. Makomando amekwisha kuanzisha counter attack nyingine hii katikati ya uwanja. Namba 10 amechezewa ndivyo isivyo na Makomando anufaike. Mpira umewekwa moja mzuri sana pembeni hapa kumtafuta namba 7 mgongoni. Namba 7 amekutana na mlinzi huyo, amesimama vizuri na kuondoa mali katika uhatari wenyewe, ila bado anasema ile nipe nikupe. Namba 18 na ball, namba 18 na ball, namba 18 ameweka mali vizuri kumtafuta namba 9. Namba 9 hatimaye amechelewa kufikia mpira huo, lakini bado wanayo, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta Nahoza Akili. Nahoza Akili amepambana vizuri hapa, ameacha mali vizuri tena, amewekewa nipe nikupe ile na namba 20. Namba 20 mgongoni akimshika mshika hapa ya kwamba atafuta njia sehemu nyingine. Makomando hao wamekwisha kujipanga na wana play kabisa. Namba 10 hapa ametengeneza mali vizuri kuacha kwa namba 11. Namba 11 amekwisha kupoteza mali, hatimaye namba 6 mgongoni na mali ameweka mali vizuri kwa namba 18. Namba 18 amepiga moja mpira mzuri sana, amecheza pale, alikuwa akimtafuta namba 10 wake, ni counter attack katika lango lao hapa. Mpira ni nipe nikupe. Namba 18 huyu bro anafanya mambo ya Messi huyo bro. Messi anaweza kazaliwa Argentina, hata Central Messi yupo. Ni hatari katika lango la Makomando. Namba 18 aliachia mpira moja mzuri sana, pasi hiyo kwa namba 9 wake, lakini amechelewa bro. Huyo hapa ni Messi. Acha kutupa watoto chooni bro, acha kutupa watoto chooni kaka dada. Kwa Todoro Mercido kipaji hapa, namba 10 akili na ball ni goli shoti. Golikipa amesimama vizuri na kutoa mpira katika hatari. Seto ameamuka katika kipindi cha pili. Matokeo ni 3. Aina nivutia mimi mwenyewe kuyashuhudia hapa. Kona imekwisha kupigwa kichwa kwa kichwa, amepiga mpira moja kwa chini kwa chini, offside, umekwisha kuotea bro.
Toto, emaje, ingia kati.
Makomando anakwenda kuanzisha mpira huo, ni wa kukufa. Mpira umetengwa katikati ya uwanja kumtafuta namba 14 mgongoni. Tafsiri yake amegongewa tena na namba 7 wake mgongoni, wamekwisha kupoteza mali. Namba 26 amecheza vizuri sana hapa na bado wanayo mali. Naoza huyu wa Makomando, naoza huyu wa Makomando ni Captain America, Captain America now Chuck Norris ndiye aliyekuwa anasimama vizuri na kusimamia magendo yote hapa kwenye uwanja ya siku, yani yale yote mipira ya magendo magendo, janja janja zote kutoka kwa namba 18 kutoka Setwa, yeye ndiye anayesimamia katika harakati ya kuzizuia hapa.
Toa kona, toa kona.
Jihara naona naye kabisa amesimama vizuri na kutazama tukio hilo hapo la kora, lakini ni hatari kwenye lango la Makomando. Mpira umepigwa juu kwa juu kumtafuta namba 18 mgongoni wa Makomando, amesimama vizuri mlinzi huyu ambaye alikuwa anashambulia. Namba 26 alikwenda na kuanza kucheza pale alipotoka mchezaji, amepiga moja mpira mkubwa juu kumtafuta namba 9, bado mpira uko juu kwa juu, mpira unagongewa juu kwa juu bro. Amekwenda kumimina moja kati ya mpira mzuri sana, hatimaye namba 26 amecheza vizuri pale. Walinzi hao wamesimama vizuri wa Setwa sasa hivi hawataki kuachia, lakini bado anapelekewa moto bro. Shuhudia wewe mwenyewe hapa jinsi wanavyopelekewa moto vijana hawa wa Setwa City. Amecheza na akili nyingi sana mlinzi huyu namba 3 mgongoni kutoka Setwa, si mwingine huyu atakuwa ni Wilonja Jerumani. Amerusha mpira mmoja mzuri sana kumtafuta namba 18 katikati ya uwanja. Namba 18 amekwisha kubutua mpira au kumtulia namba 10. Mpira umeondolewa katika uhatari wenyewe. Vijana wa Setwa bado wana mali, wamepoteza. Makomando wamekwisha kunufaika again. Mpira upo katikati ya uwanja, lakini vijana hawa wanagongeana wenyewe kwa wenyewe. Setwa Sport namba 18 hapa amebutuliwa mtu, namba 14 hapo, hatari katika lango la Setwa. Mpira uko juu kwa juu akimtafuta namba 10, namba 18 ameweka vizuri hapa kumtafuta namba 10, hatari! Namba 10 akili amekwisha kuotea, alikuwa amekwisha kuotea namba 18 hapa bro, nakwambia anapiga pasi misili ya Messi huyu, sijui nimlinganishe na Arda Güler, sijui nimlinganishe na Caicedo, sijui nimlinganishe na Fermin, lakini yeye atabaki kuwa yeye tu, anacheza mpira wa ufundi na ubunifu wa hali ya juu. Namba 10 Makomando ameweka moja mpira mkubwa kumtafuta namba 14 wa kwake mgongoni, hatimaye mpira umekwenda sana na bila kufikia golikipa alitoka hapo na kushika mpira huo. Mpira umewekwa tena juu kwa juu, wakiisaka lango hilo. Ola bro, golikipa ora nini? Golikipa kutoka Setwa, tafsiri ya mwamuzi kwamba namba 14 wa Makomando. Hizi ni dakika za lala salama, matokeo ni 3-2, ni 3-2 bro. Amekwisha ondoa mpira katika hatari. Ni gol! Tafsiri ya mwamuzi ni gol! Tafsiri ya mwamuzi kwamba ni gol. Kijana amechelewa. Makomando, kelele zinasikika, kelele zinasikika kwa Makomando wakisema chinja, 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 chinja. Makomando wanaona kuchinja mtu hapa bro.
Hata mimi niko hapa siwezi.
Lakini pale kuna goal. Tafsiri ya mwamuzi no goal. No goal. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira ulikuwa bado hujatikisika na kuingia kwenye nyavu. Furaha na shangwe zinasikika kutoka Setwa City. Makomando waamini, Makomando waamini, Makomando waamini kwa hichi kilichotokea. Mwalimu huyu hapa Makomando na makomando wote hawajaamini kwamba bao lilikuwa bado halijaingia. Tafsiri yake ni kwamba ni hatari katika lango la Makomando, hatari katika lango la Makomando. Wow, amepiga mpira nje. Namba 9 huyu amepiga mpira nje huyu. Mpira bado umetengenezwa hapa katikati, namba 18 katika kiwango kizuri amezuia mali hiyo, amecheza mpira mmoja mzuri, amezuilika hapa. Nahodha huyu Nahodha ameweka mali kwa namba 11, namba 10 na ball. Namba 10 ametengeneza mtu hapa, misili ya pako amezuzua. Ametengeneza mtu misili ya pako amezuzua. Hatimaye mpira umewekwa hapo nje.
Akili. Jakati, jakati.
Makomando wamekwisha kuanzisha mpira hapa. Amepiga mmoja mpira mkubwa sana, namba 26 mgongoni amekwenda kubahatiza mtu. Ameweka mpira juu kwa juu, ametafuta namba 10. Namba 10 akili na ball, ametengeneza mtu kama chapati hapa, akaambiwa hapa huwezi tena ukapita akili. Njia zako zote tumekwisha jifunza hapa namna gani tutakavyokuwa tunakuzuia. Bila kusahau kwamba huyu nahodha kutoka Setra ndiye aliyeweka mabao yote hiyo za mikwaju yote mitatu kwenye nyavu za makomando. Hatimaye vijana wamekwisha kuanzisha
Akili.
mpira, umekwenda nje, makomando anakwenda kunufaika.
Jakati.
Wewe watakutoa nje wewe.
Makomando hao wanakwenda kulalamika, wanakwenda kulalamika na kulalama hapa. Namba 11 ametendewa madhambi.
Mwenyewe.
Akili piga hiyo nayo kwanza.
Namba 14 amepigwa kadi, ameonyeshwa kadi ya njano kwake tena, ambapo hapa anakwenda kuongea ndivyo isivyo. Namba 18 kutoka Setra amesema ya kwamba nimekwisha kutolewa damu. Huyo namba 18 kutoka Setra bro, kwa kiwango alichokwenda kukionyesha Machumbe. Machumbe ni kwamba anakwenda kulalama kwamba hajatendewa haki. Ni mpira wa kufra, ni mpira wa kufra huu. Vijana kutoka Setra wanakwenda kunufaika na ni kufra. Hatari katika lango la makomando, hatari katika lango la makomando kaka, hatari katika lango la makomando. Mpira unakwenda kupiga moja bila kunitafuta nyavu hiyo bro. Hatimaye amekwenda kupiga mpira moja mkubwa sana hapa Akili. Tafsiri yake ni kwamba Akili amekwenda kupaisha mpira huu na kwenda juu. Hapa matokeo ni siri. Ametengeneza mtu kama chapati hapa namba 20. Makomando amekwisha kuanzisha mpira huo. Ni hatari katika lango la Setra. Namba 10 ametengeneza mtu hapa.
Moja piga mbele.
Amekwisha kupoteza mpira. Makomando hawa wahamini kwa ila iliyokwisha kutokea. Ni hatari bro. Nahodha wa makomando huyo ni kapteni American.
Toa kamati.
Ameweka mpira vizuri kwa namba 10.
Toa kamati.
Mpira umewekwa hapo kutafuta lango hilo.
Haya, weka maji.
Golikipa ametoka ndivyo sivyo. Ni goal! Goal!
Ile balo haikuwa hajaishika. Ilikuwa ingali mshe.
Goal!
Aliogopa.
Makomando hawa wamekwenda kupachika bao la tatu na vijana kutoka Setra hawaamini kwa hili lililokwenda kufanyika hapa. Wanalalamika kusema kwamba ametendewa madhambi,
Hajashika kutoka na ngumi, kutoka na ngumi.
ametendewa madhambi golikipa, la kitafsiri ya mwamuzi kwamba hajatendewa madhambi ya refa. Ni gol! Matokeo ni 3-16. Ni hatari hapa, wamekwisha kuanzisha mali hiyo. Hatimaye Machumbe wa Machumbe amekwisha kwenda mbele, namba 10 mgongoni na mpira, namba 10 mgongoni amekwisha kuondoa mpira huo na upo nje. Vijana wa hao vijana makomando wanakwenda kunufaika. Mpira uko juu, tafsiri yake kwamba mpira umekwisha kwenda nje. Mwalimu wa akiba amekwisha kuona hiyo hapo kwamba ipo kwenye senta yangu hii. Amecheza mpira moja mzuri sana mlinzi huyo, amecheza mtu, tafsiri ya mwamuzi kwamba umetenda madhambi.
Wewe kijana wewe.
Amepewa na kuonyeshwa kadi ya njano.
Watamtoa nje sasa hivi. Unanisikia eh? Isa, unamwogopa huyo kijana. Nitolee naye nje huyo. Uko unamwogopa, nitolee naye nje.
Mwamuzi huyo aliyesimamia sheria zote 17 za mchezo huu anakwenda kusimama vizuri na kutuliza ghasia kabisa katika uwanja huu, kwani ni moja kati ya michuano inayokwenda kuvutia mshike mshike wa hapa na hapa.
Kelele huko ndani.
Vijana wote wawili wako vizuri kupambania alama tatu muhimu, bila kusahau kama mchezo utakwisha hivi, Central Sport watakuwa na alama 1 na Makomando watakuwa na alama 4. Ila mambo yote hayo yapo katika dakika 90. Bado ni ndoto kwao, bado ni ndoto kwao wote, timu zote mbili. Amekwenda kumimina moja mpira mkubwa sana. Toa hizo beti. Ni dakika za lala salama. Assalamu alaikum wadau, matokeo ni bao 3-3, Central dhidi ya Makomando. Hawa wanajiita sisi ndio Makomando, msitu muliunguza, nasi tunasema ya kwamba njooni hapa tuonyeshe vipaji bro, njooni Mauzo Academy Cup tuonyeshe vipaji tulivyo navyo. Mpira hapa unachezeka katika hali ya juu, mpira unachezeka kwenye viwango vikubwa sana, kwani ufundi na ubunifu wa kandanda, vipaji vipo katikati ya watoto wetu hapa Nyarugusu. Amecheza vizuri sana hapa. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umetendewa madhambi namba 22 kutoka Makomando Msendo. Kwa tafsiri ya dakika hapa naona dakika zimeyoyoma, kumebaki ni dakika 6 za mchezo. Bado mchezo huo ni mshike mshike bro. Nimekwisha kumuona J Modo yuko hapa kwenye upande wa cameraman hapa, yupo akiandamana vizuri hapa na JR Brand kwenye microphone. Ni Brasiliano. Tunapeperusha ni kufra. Imepigwa moja kati bao! Gol! Makomando wanakwenda kunufaika kwa bao la 4 la mchezo bro. Furaha kwetu sisi ndio Makomando, wameinua bendera yao, hakika wana kila sababu ya kujiita wao ndio Makomando wa kesho. Chaki bango na vibe hiyo bro, bango na vibe kwa Makomando. Central Sport hawaamini, wanalalama na kulia. Central Sport wanalalama na kulia.
Kwako muulize sawa huyu.
Mpira umekwisha kuanzishwa hapo. Makomando wana kila sababu ya kujiita makomando wa majamaa. Kweli wamepindua meza, walikuwa wamekwisha pachikwa mabao matatu, lakini mdogo mdogo ndio mwendo. Sasa wao ndio wako mbele ya mstari sasa hivi, mabao 4-3. Vijana kutoka Setwa sasa, mpira huu una upinzani bro, ndio yashuhudia yote hapa katika uwanja wa Birombe bro. Mauzo Academy Cup ndo habari ya Nyarugusu. Amecheza moja mpira vizuri sana hapa na mabili mgongoni, amekwenda nje, amezuiliwa na walinzi hawa kutoka Makomando FC. Wana kila sababu ya kujiita wao ndio makomando wa kambi hawa bro. Central Sport hawaamini, wamefanyiziwa comeback, ni comeback. Oya, mpira hapa nimekwenda kushuhudia moja kati ya mechi mzuri sana hapa, moja kati ya michuano ambayo inavutia kwa kweli, moja kati ya michezo ambayo mimi mwenyewe ananipa furaha. Namba 10 akili na ball, akili na ball pembeni hapa kabisa ya uwanja, akili na ball ameweka bali vizuri kwa namba 10, amecheza ndivyo sivyo hapa. Huyu hapa amecheza mambo ya kizungu, namba 18 kutoka Central Sport ana mambo ya kizungu bro. Namba 18 kutoka Central ananifanyizia mambo ya kizungu, mambo ya Pacome, mambo mazuri ndio yashuhudia hapa Mauzo Academy Cup. Bila kusahau kwenye upande wa microphone ni Brasiliano kwa Todoro Merusido. Obrigado. Wana kila sababu ya kujiita makomando. Furaha, kelele, shangwe ni kwao makomando. Huzuni, simanzi, Central Sport wamekwisha anza kulia, ila dakika bado hapa, dakika bado za kuongeza, bado. Peter Felix namba 7 huyu bro amemimina mpira moja mkubwa sasa, ni hatari katika lango la Central Sport. Tafsiri ya mwamuzi Seta, mpira umekwisha. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa Mauzo TV Mbraziliano, kwenye upande wa cameraman Mwite Kaka J. Matokeo yamekwisha kufanyika kama gisi ulivyokwenda kuyashuhudia, ni bao 4-3 Makomando.